Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewapa onyo maofisa wa elimu wa mikoa na wilaya kuhakikisha hawajihusishi na vitendo vya kupanga na kuiba mitihani ya kitaifa. Taarifa Daniel Mkate kutoka jijini Dodoma inasomwa hapa studio naye Samson Charles.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa sita wa Umoja wa Maafisa Elimu wa Wilaya ya Redoa jijini Dodoma, ambapo amesema serikali haitomsamehe yeyote atakayebainika na wizi huo na hatua kali za kisheria kuchukuliwa kwa mhusika.
Sasa wito wangu kwenu maafisa elimu, msishawishike na wala msishiriki kwenye mpango wowote wa kuiba mtihani kwa ajili ya kumpa mwanafunzi wako ati afaulu afikie kiwango cha 90% kufikia mwaka 2020. Natoa onyo kwa maafisa elimu wote watakaojihusisha na wizi wa mitihani.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka maofisa elimu kutoa taarifa na takwimu sahihi kuhusu elimu ili ziweze kutumika katika mipango mbalimbali ya elimu badala ya kuzipika.
Niwasihi sana maafisa elimu ambao mnasimamia huko, muwe mnatoa taarifa zilizo sahihi. Wakati mwingine mnampa taarifa zisizo sahihi pacha wangu, kwa sababu katika kaguzi ambazo tunazifanya kuna baadhi ya maeneo tumekuta kwamba kuna mlundikano mkubwa wa wanafunzi.
Niliwaeleza wenzangu leo, maafisa elimu wetu ukimdhalilisha, ukimtolea hadhi kabisa, akienda kusimamia elimu ile power inakuwa imeondoka. Kwa hiyo nimeambia kwamba hawa kama binadamu wanaweza kuwa na makosa, lakini tuangalie management nzuri ya kushughulikia makosa.